Created with free version for non-commercial use.
Karibu msikilizaji katika jina la Yesu. Majina yangu ni Mchungaji Erick Mbele wa kanisa la Noah Message Gospel Mission huko Eldoret. Nataka kushukuru Mungu kwa ajili yako kwa kuchagua kusikiza redio hii ya 4040. Mungu akubariki sana. Najua Jumapili hii labda uko nyumbani ama labda uko safarini ama labda uko katika pilikapilika za kila siku na umechagua kusikiza redio hii. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo nataka nikukaribishe katika kipindi cha neno na Mungu akaweze kutendea mema. Na ukaribishe uweze kunisikiza nikanene yale ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yako, kwa ajili yetu, ili tukaweze kubarikiwa, tusikie Mungu anasema nini. Lakini kabla ya hapo, nataka tuombe. Bwana Yesu, ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa wakati huu ambao unaenda kusikia neno la Mungu. Asante kwa msikilizaji ambaye anategea mahali alipo. Mbariki, kumtia nguvu. Yote ambayo tunanena mahali hapa yawe ya baraka kwake na kwetu na kila mmoja wetu.
Created with free version for non-commercial use.
Kristo, asante kwa kufa kwa ajili yetu na kutukujia. Asante kwa mahali hapa, asante kwa redio hii. Bwana, wabariki viongozi wote, wabariki na hata wasikizaji, maana ni Bwana. Na kushukuru na kukupa sifa katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Asante sana msikilizaji wangu, nashukuru kwa kuteka sikio. Mungu akubariki. Najua si kawaida ungekuwa tunasikiza redio zingine, lakini kwa sababu umepata nafasi ya kusikiza redio hii na umesikia sauti yangu, Mungu akubariki. Wewe unakaribisha katika neno la Mungu. Na tunaenda kusoma katika Luka mlango wa 13 mstari wa 24 hadi 28. Kama uko na Biblia yako, labda unaweza ukachukua tukasoma pamoja, ama kama Biblia iko katika simu, fungua nami katika Luka 13 mstari wa 24 na tutasoma hadi mstari wa 28. Neno la Mungu linasema hivi: jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Created with free version for non-commercial use.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mliofanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje.
Created with free version for non-commercial use.
Amen. Mungu akabariki andiko. Kwa hiyo msikilizaji, mahali ulipo, nataka kuzungumzia juu ya kuchelewa. Nataka kuzungumzia juu ya kuchelewa, neno kuchelewa. Kuchelewa ni kufanya nini? Kila mmoja wetu kwa njia moja nyingine umewahi kuchelewa. Hata mimi nimewahi kuchelewa mara mingi, na kuanzia leo nataka kuomba Mungu kwamba nisiwe mmoja wa kuchelewa. Kuchelewa ni kufanya nini? Kuchelewa ni kufanya mambo bila kuzingatia wakati wake. Yaani unafanya mambo wakati ambapo kipindi ambacho umepewa ufike, kama ni saa 2, wewe unachelewa unakuja saa 3 ama saa 4. Lateness is working not in the required period. Kufanya bila kutumia wakati uliokubalika.
Created with free version for non-commercial use.
Ya pili, kuchelewa ni kutokumaanisha kufanya kazi kwa muda uliopewa. Kama umepewa kwa mfano ufanye mtihani kwa dakika 40, unachelewa kufanya kwa wakati huo, upatikani kwa hiyo nafasi, kwa hiyo wakati. Kuchelewa pia inamaanisha kupotesha nafasi. Nafasi umepewa ukuje mapema ufanye jambo, lakini unapotesha, unachelewa, upatikani, uonekani. Kuchelewa pia Ni kukosa kufanya jambo wakati ambao umepangiwa. Katika Kiingereza inasema failing to perform in time. Kuchelewa pia inamaanisha kutokuona umuhimu wa kufanya jambo kwa wakati wake.
Created with free version for non-commercial use.
Kutokuona umuhimu. Unaona haina na maana. Ndio maana mtu anachelewa, hawezi kuja kwa wakati huo. Mtu asipokuona umuhimu wa jambo atachelewa kufika, atajipea shughuli zingine. Kuchelewa pia inamaanisha kuasi, yaani unaenda kinyume na yule ambaye amekupea sheria ama jambo lifanyike wakati huo. Na hilo jambo halipendezi. Kuchelewa hakupendezi. Kuchelewa hakufurahishi. Ndio maana hata ukienda kwa ofisi ya mtu na usikie ya kwamba amechelewa hata kukuja, ni jambo ambalo linaudhi. Matokeo ya kuchelewa ni nini? Unakataliwa, unakuwa disqualified. Katika Kiingereza wanasema disqualified. Yaani unatolewa katika hiyo hali, katika hiyo nafasi. Unakuwa haufai. Haufai. Kama ni kukimbia haufai kwa sababu umechelewa.
Created with free version for non-commercial use.
Wanaangalia watu ambao wanakimbia, kama firimbi imepigwa na uchelewe kuamka kukimbia, utaachwa. Matokeo ya kuchelewa ni kukataliwa, ni hasara. Kuchelewa inaleta hasara kwa maisha ya mtu. Kama umeandikwa kazi na uchelewe mara mingi utafutwa. Inaleta majuto, kwa sababu kama ulikuwa unategemea mahali kufanya jambo na ukose kufika, wewe itakuletea majuto. Utajuta kwa nini nimekosa nafasi hiyo. Kwa hivyo kuchelewa si jambo nzuri. Pia kuchelewa kunaleta kilio. Wakati ambao mtu amechelewa utalia, na hakuna mtu ambaye anapenda apate hasara, hakuna mtu angependa kupata majuto, hakuna mtu angependa kukataliwa. Wote tungependa kukubaliwa, na ni jambo ambalo linafurahisha sana. Yesu alisema katika kifungu ambacho tumesoma, akasema kwamba weka bidii, jitahidini kabla mlango hujafungwa, kabla nafasi hii haijafungwa, kabla mwenye nyumba, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kabla mwenye nyumba hajakuja kufunga mlango, alafu baadaye wewe uanze kulia kwamba tafadhali nifungulie.
Created with free version for non-commercial use.
Hiyo ndio shida ya kuchelewa. Wakati ambapo mtu anachelewa kunakuwa na kilio, na hiyo nimesema hapo juu kwa sababu kama ni mateso utayapata, kama ni majuto utayapata, kwa sababu nafasi iliyokubalika yako ya kuwa kwa wakati huo itakuwa imepita. Kwa hivyo tunapata kwamba Yesu alikuwa anahubiri haya maneno kwa ufalme wa Mungu akiwa na wanafunzi wake. Wakati huo akiwa anahubiri, kulikuwa watu wengi walikuwa wanamsikiza, Mafarisayo, Masadukayo, wana wa Israeli walikuwa wanamsikiza, na walijua Yesu kwamba Yesu ni mtu wa kawaida, mwana wa seremala, mwana wa mtu wa kijiji tu hapo, mzee mmoja ambaye anatengeneza mastul, mameza.
Created with free version for non-commercial use.
Hivyo ndivyo waliweza kumchukulia. Lakini Yesu akamwambia kwamba mimi nimeletea Injili na mimi si mtu wa kawaida vile ambavyo mnafikiria. Mimi ni mlango wa uzima wa milele. Kwa hivyo akamwambia kwamba ninawaambia kwamba jitahidini, kujitahidi ni kujitia nguvu ya kwamba muweze kuingia katika mlango ulio mwembamba, mlango ambao ni mwembamba, yani mlango mwembamba ni mlango ambao hautaki vitu vingi. Mlango ambao ni mwembamba hauhitaji mzigo. Mlango ambao ni mwembamba hauhitaji kubebana na vitu vingi, unahitaji mtu aingie peke yake. Na ndivyo ilivyo Yesu. Ndio maana kwamba Yesu ni mlango. Unaposoma katika Yohana 1 kuendelea utapata kwamba Yesu alijiita kwamba yeye ni mlango ulio mlango wa kondoo. Yeyote anayeingia kwake anakuwa na uzima wa milele.
Created with free version for non-commercial use.
Ndugu, kuna uzima wa sasa na kuna uzima wa milele. Uzima huu ndio ulifanya Yesu aje akaweze kuleta injili hii kwamba kuna uzima wa milele na kuna uzima pia wa mauti. Kwa hivyo naweza kuambia kwamba kwa sababu yeye alikuwa amekuja na yeye ndio mlango ulio mwembamba, ameleta injili ya uzima wa milele. Akawaambia wanafunzi wake, akaambia wale Wafarisayo na Waisraeli ya kwamba ingieni kupitia kwa mlango ulio mwembamba, mlango ambao umekataliwa, ambao ni Yesu mwenyewe, ya kwamba kabla mwenye nyumba hajafunga huo mlango ndio uanze kulia ukuje kama umechelewa. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba watu wawache kuchelewa kusikia injili yake, watu wawache kuchelewa kusikiza neno lake, watu wawache kuchelewa kusikiza injili ambayo imeleta ni ya uzima wa milele. Sasa akasema kwamba itakuwa vibaya sana wakati ambapo ni kipindi cha neema ambacho Yesu ameleta habari njema ya ufalme, watu waendelee kuchelewa kusikia, kwa sababu kuna wakati ambapo injili ambayo ilikuwa inahubiriwa hii ya Yesu itaweza kufika mwisho.
Created with free version for non-commercial use.
Kwa hivyo akawa anasema kwamba jitahidini kuingia kwa mlango ulio mwembamba kabla ya mwenye nyumba hajakuja kufunga mlango, alafu baadaye mjipate nyinyi mmechelewa mkuingia, mnaanza kulia kwamba tufungulie, na wakati huo utakuwa umeisha. Wakenya wengi wanapenda kuchelewa. Watu wengi, Waafrika wengi tunapenda kuchelewa. Tukiambiwa tukuje saa 2, tutakuja saa 3. Ndio watu wanasema kwamba masaa ya Mwafrika. Yaani Mwafrika ukimwambia kwamba kuja saa 1, atakuja saa 3. Mwambie kuja saa 4, atakuja saa 7. Hiyo tabia Yesu anasema kwamba si mzuri, kwa maana inavunja moyo, inakasirisha, inafanya vitu havifanywi kwa wakati. Na Mungu ni Mungu wa wakati. Wakati huu ni wakati wa injili ya Yesu Kristo.
Created with free version for non-commercial use.
Tunahubiri kusema kwamba Yesu anaokoa, injili ya msamaha. Natangaza kwamba Yesu anatakasa, kuna msamaha wa dhambi, kuna kuokolewa, kuna kupona kwa jina la Yesu. Lakini kuna wakati ambao unakuja ambapo injili hii ya Yesu haitahubiriwa. Watu wengi wanasema saizi kwamba kwa nini makanisa mengi yanahubiriwa, yamefunguliwa, makanisa mengi yamefunguliwa mingi, watu tu wanataka pesa. Hapana, ni wakati ambapo Mungu ameruhusu injili iweze kuhubiriwa, na ni injili ya Yesu ambao ni mlango mwembamba, mlango ambao hautaki watu wenye mizigo, mlango ambao hautaki watu wenye vitu vingi, bali watu ambao wanakubali kutubu na kubadilika ndio wanaoingia katika mlango ambao ni wa Yesu. Na Yesu anasema kwamba katika Yohana 14 mstari wa 6 kwamba yeye ndiye njia ya kwenda uzima. Mtu yeyote ambaye anatamani kumuona Mungu, mtu ambaye anatamani kukua na Mungu, kumuona siku ya mwisho, kumuona sasa, njia ni moja, naye ni Yesu.
Created with free version for non-commercial use.
Na injili hii inahubiriwa kila mahali kusema kwamba amini ni injili, amini ni Yesu, usamehewe dhambi, usamehewe makosa yako, kwa maana mshahara wa dhambi unaleta mauti. Kwa sababu mbele kuna kilio, kuna uzima na kuna mauti, kuna mateso na kuna furaha. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba jitahidi ukubali saizi uwe na uzima, kubali saizi injili yake ya uzima wa milele, kubali kusamehewa, kusamehewa, kutakaswa kwa damu ya Yesu, maana hakuna utakaso mwingine unaopatikana kwa mwanadamu ila kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba na waliomsikiza kwamba jitahidini kuingia katika mlango mwembamba, kwa sababu watu wengi hawapendi mlango mwembamba. Watu wanapenda milango mipana, milango yenye mtu anafanya venye anataka, milango ile ambayo mtu anakuja na tabia zake, mtu anafanya chochote chenye anafikiria. Huo ni mlango wa dunia, ni mlango wa anasa, mlango wa maovu, ni mlango ambao ni wa mauti.
Created with free version for non-commercial use.
Kwa hivyo Yesu akasema ya kwamba jitahidini mwingie katika mlango ulio mwembamba. Na ndugu yangu yeyote msikilizaji ambaye ananisikiza kwa hii sauti, sijui kama umeokoka, sijui kama umekubali Yesu kwa maisha yako, lakini leo nimekuja kukuambia kwamba mlango umefunguliwa, mlango wa neema wa kusikia injili ya Kristo. Kubali Yesu kwa maisha yako. Kama uko hapo umehubiriwa injili, umesikia wahubiri wanahubiri mahali ulipo, na wewe unacheka, wewe unadharau, unasema wachungaji wanajifanya hujui kitu wanafanya, hawa wanataka tu pesa, hawa watu hawafai. Nataka kuambia kwamba ni kipindi ambacho Mungu ametoa ili kwamba kila mmoja wetu akaweze kuokolewa, na ni kipindi cha kukubali Yesu ambao ni mlango mwembamba ambaye anakupatia uzima, tumaini la uzima wa milele. Kila mtu anajiuliza akitoka kwa hii dunia ataenda wapi? Nimekwambia ndugu yangu, mbele yako, dada yangu, mbele yako kuna uzima na kuna mauti. Lakini Yesu anasema jitahidi sana kuingia kwa mlango mwembamba ambao ni yeye mwenyewe, ukaweze kuwa na uzima wa milele.
Created with free version for non-commercial use.
Usichelewe, kwa sababu kuchelewa kunaleta majuto, kuchelewa kunaleta mateso, kuchelewa kutakuletea mauti. Kuchelewa kama vile hata wewe ukichelewa mahali unakataliwa.
Kuchelewa kunaleta mateso na kunaleta mateso kwa watu ambao hawajali. Kama vile ambavyo tumeona kwamba kuchelewa maana yake ni kutokujali. Inatakana ufanye kitu lakini haufanyi kwa wakati. Kama sisi kwetu kuna msemo ambao unasema kwamba mtu ambaye anaishi karibu na mto yeye huwa anakufa na kiu. Kwamba mtu ambaye anaishi karibu na mto huwa anakufa na kiu, lakini mtu mwenye ako mbali hawezi kufa na kiu kwa sababu anajitahidi, anasema acha niende mapema nichote maji kabla mvua ijanyesha ama kabla kujakuwa usiku, ili ikifika usiku nikiwa na kiu nisiteseke. Lakini yule ambaye anaishi karibu na mto anasema, akiamka asubuhi anasema nitaenda tu, si mto uko tu hapa, masaa yanasonga, nitaenda tu ni saa 5, nitaenda tu saa 4, nitaenda tu saa 7, nitaenda saa 10, nitaenda saa 1, nitaenda.
Created with free version for non-commercial use.
Ikifika saa 2 usiku sasa, mambweha kama wanaishi karibu na msitu, mambweha masimba wametokezea nje, ndio anakumbuka kwamba oh, kumbe sikwenda maji, wacha nilale tu. Kwa hivyo ikifika usiku anasikia kiu, hawezi kutoka nje kwa sababu atakuliwa na mnyama. Kwa hivyo ndugu yangu, usikuwe kama huyo mtu ambaye anaishi karibu na mto na yeye anakufa na kiu. Ndiyo maana Yesu anasema kwamba wakati huu injili wahubiri na hubiri kwamba watu pokeeni Yesu, watu kujeni msamehewe dhambi, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha neema, ni kipindi cha Mungu ambacho Mungu ametuweza kutupatia ya kwamba tuweze kusamehewa dhambi zetu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mbele yetu kuna uzima, mbele yetu kuna mauti. Baada ya Mungu kufunga mlango wako wa maisha ya hii dunia, mbele yako kuna milango miwili, milango ya Yesu ya uzima wa milele ama mlango wa kuzimu wa mateso.
Created with free version for non-commercial use.
Na haya si maneno yangu, bali ni maneno ambayo Yesu aliweza kuyasema. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa tajiri, aliweza kuchelewa wakati aliishi katika dunia, alichelewa kutenda mema, alichelewa kutii Mungu na akajipata kuzimu. Na hayo tunayapata katika Luka mlango wa 16 mstari wa 20 hadi 29. Najua hii hadithi wengine tumesoma hata shuleni, tumefundishwa na walimu, lakini leo nataka tusome tena pamoja na wewe. Katika Luka 15 mstari wa 20 mpaka 29, nataka tusome namna hii. Neno la Mungu linasema kwamba maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Created with free version for non-commercial use.
Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye nje ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo hivyo alipata mabaya. Naye sasa yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili wawashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Created with free version for non-commercial use.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize hao. Bwana asifiwe sana, msikilizaji wangu. Hii ni habari ya watu wawili ambao waliishi kama wewe na mimi katika ulimwengu huu. Yesu atoa mfano huu akasema kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Lazaro, na huyu mtu alikuwa ni mtu masikini. Yaani ni mtu alikuwa amechagua mlango mwembamba. Maisha yake yalikuwa ya mateso. Alikuwa anakosa vitu vingi. Yeye aliishi maisha ambayo ni ya kukosa, ya kujinyima, ya kukosa vitu vingi katika ya maisha. Nimesema kwamba alikuwa masikini.
Maskini ni mtu ambaye hana vitu vingi, ana vitu vichache. Kama ni chakula ana kidogo, kama ni nyumba, kama ni kiketi, kama nini, ana vitu vichache. Na ndio maana unasikia hapo Yesu anasema kwamba ingieni kupitia kwa mlango mwembamba, kwa sababu mlango mwembamba ni mlango wa vitu vichache, ni mlango ambao unategemea Mungu peke yake, hauna vitu vingi.
Created with free version for non-commercial use.
Lakini kulikuwa pia na mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri. Huyu tajiri alikuwa na vitu vyote na aliishi maisha ya anasa, aliishi maisha ambayo vile alitaka, na mpaka alikuwa mchoyo. Alikuwa anaona hata Lazaro ni maskini anahitaji, lakini hawezi kufanya. Kama vile hata ulimwengu wa saizi watu wengi wana vitu hawawezi kusaidia mtu mwingine kwa sababu roho zao zina choyo, roho zao zina choyo, hawataki watu wengine wafaidike. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba hawa watu wawili waliishi, na huyu maskini akaishi akiteseka, akiumia, lakini ndani ya moyo wake alimpenda Mungu. Biblia inasema kwamba wakati ambapo yeye aliishi, alitumia maisha yake vizuri, licha ya kwamba alikuwa na vitu vichache, lakini aliweza kupenda Mungu. Na wakati huo wote walijuana, kwa sababu tajiri alikuwa akipita anamwona Lazaro, na Lazaro alikuwa karibu na lango lake akiomba. Na tajiri naye aliona kwamba asimsaidie, hampei chochote, hampatii chochote, anamwacha, anampea mpaka vyakula ambavyo ni vya umbwa, anamlisha. Imagine mtu ambaye ni maskini anakuomba, wewe unakaa hapo unakula na yeye anakuangalia na unamnyima. Wewe mifupa yenye unatupia umbwa ndio yeye pia anang'ang'ana nazo.
Created with free version for non-commercial use.
Kwa hivyo tajiri akaishi hivyo, na akaishi muda mrefu akifanya hiyo tabia, naye ikafika siku akakufa. Na alivyokufa, Biblia inasema kwamba alijipata kuzimu, alijipata kwenye moto. Na alivyojipata kwenye moto ndio akastuka akasema, oh, kumbe ningetenda mema, kumbe ningetendea Lazaro mambo mazuri. Na akiwa katika kuzimu akaona Lazaro amechukuliwa, ako mahali pazuri, anakaa na Mungu, anafurahia, anajienjoy kwa sababu alijinyima na akaweza kuchukuliwa na Mungu kwa sababu alipenda mlango mwembamba. Na tajiri akajipata kwenye moto, na katika moto huo akawa anachomeka, anateseka kwa sababu ya matendo yake. Alikuwa na wakati wa kutenda mema lakini hakutenda. Alikuwa na wakati wa kubadilika lakini hakubadilika, na akajipata kwenye moto. Ndugu yangu, msikilizaji wangu, singependa na wewe ujikute katika hali hii ya huyu tajiri ambaye aliweza kuchelewa kutenda mema. Alichelewa kuingia katika mlango ulio mwembamba.
Created with free version for non-commercial use.
Alichelewa kutenda mema kwa rafiki yake, na akaendelea na maisha yake machafu, akaendelea na maisha yake ya uchoyo, akaishi katika maisha yake ya anasa, ya ulevi na ulafi, akajipata kuzimu. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Jitahidi kuokoka, jitahidi kukubali Yesu, jinyime ulevi, ujinyime uganga, ujinyime usherati, ujinyime wizi, ili kwamba ukubali Yesu kwa maisha yako, uwe na uzima wa milele. Maana mbele yako kuna kuishi pamoja na Mungu katika kifua cha Ibrahimu, ama kuishi katika kuzimu kwenye moto. Na hiyo inategemea vile ambavyo umechagua katika ulimwengu huu. Kama wewe utaamua kuchagua kuchelewa, unaishi karibu na Injili na huna haja. Unaishi karibu na kanisa, huna haja kuenda pale usikie neno la Mungu. Unaishi na redio, unasikia Injili kama vile natangaza hivi, lakini hutaki kukubali. Unasema wahubiri ni waongo, wahubiri wanadanganya.
Created with free version for non-commercial use.
Kama wewe ni mmoja wao, nakwambia kwamba siku ya leo ni siku ya wewe kubadilika, kwa sababu milango yako itafungwa. Milango maana yake ni maisha. Milango itafungwa. Kuna siku Injili hii utaitamani. Kuna siku Injili ambayo nahubiri watu wataitamani. Kuna siku Mungu atafunga hii Bible, Mungu ataifunga. Kuna siku ambayo itafika mwisho, atasema kwamba sasa Injili imehubiriwa imetosha, wanaoamini waingie kwa uzima na wengine waweze kuingia katika mauti ya mateso. Lakini nimekuja kuambia kwamba ndugu yangu, jitahidi upokee Yesu kama ungali hai, uwe na uzima wa milele. Neno la Mungu linatuambia pia watu wengine waliochelewa ni watu tunapata katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 37. Mathayo 24 mstari wa 37, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Created with free version for non-commercial use.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuoleka, hata siku ile ilivyoingia Nuhu akaingia katika safina. Kuna mtu mwingine pia Mungu aliweza kumwambia kwamba aweze kuhubiri Injili ya uzima na mauti, naye anaitwa Nuhu. Ukienda katika Mwanzo unaweza kusoma katika sura ya 6 utasikia habari hizo. Nuhu alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimchagua na akamwambia kwamba yeye Mungu anaenda kuharibu dunia, maana watu wamekuwa waovu. Maovu huwa yanafanya Mungu aharibu dunia. Maovu huwa yanatenganisha mtu na Mungu. Dhambi huwa inatenganisha mtu na Mungu. Na dhambi inavyoendelea, Mungu huwa analeta hukumu. Kwa hivyo Mungu akaambia mtu mmoja ambaye anaitwa Noah. Ndio maana sisi tunaitwa kwamba Noah Message. Maana Mungu sisi ametutuma tuambie kizazi hiki, tuambie msikilizaji wangu na wengine na wote ambao wananisikiza ya kwamba Mungu anahukumu dhambi.
Created with free version for non-commercial use.
Kwa hivyo Mungu akaambia Nuhu ya kwamba tazama, ninaenda kuangamiza dunia kwa maji, kwa mvua. Nitaenda kwa ajili ya mvua inyeshe, kwa sababu watu wamekuwa waovu, wanauana, wanadanganyana, watu wanaoana wanaume kwa wanaume, watu wamekuwa waovu, Watu wamekuwa wachawi, watu wamekuwa warogi, watu wamekuwa corrupt. Kwa hivyo Mungu akaambia Nuhu ya kwamba Nuhu, mimi ninaenda kumaliza dunia, na ninaenda kumaliza dunia kwa njia ya kunyesha mvua nyingi. Juzi kumekuwa na mafuriko nchini Kenya mpaka Nairobi, tuliona kwamba maji ikibeba watu. Kwa hivyo haya ni ishara tu ya yale mambo yalifanyika kitambo, maana Mungu aliambia Nuhu ya kwamba nitaenda kunyesha mvua katika dunia na nitaangamiza watu. Kwa hivyo ninakwambia tengeneza safina. Safina yani ni kama meli, Meli tunajua kwamba meli huwa inaelea juu ya maji. Kaambia kwamba tengeneza meli ama tengeneza safina ambayo wewe utaingia ndani na uambie watu wengine pia wakuje mutengeneze safina kwa sababu nitaangamiza watu.
Created with free version for non-commercial use.
Kwa hivyo Nuhu akaanza kuambia watu kwamba Mungu amesema mvua itanyesha na itaharibu kila kitu dunia. Kwa hivyo kujeni, Mungu ameniambia kujeni tukaweze kujenga safina kwa sababu mvua itanyesha. Kwa hivyo Nuhu alivyoanza kuambia watu hayo maneno, watu wakaanza kumchekelea, watu wakaanza kumdharau, wakasema mvua gani itanyesha, mvua gani itanyesha, tangu tuzaliwe hakuna mvua ambayo imewahi kunyesha ikafunika milima, hakuna mvua ambayo imewahi kunyesha ikaangamiza watu. Kama hata saa hizi watu wengi wanasema kwamba hata hiyo mbinguni mnaongelea, nani amewahi kwenda huko? Nani amewahi kwenda mbinguni akarudi kutuambia? Nataka kuambia kwamba Yesu alikuwa mbinguni na akarudi akatuambia kwamba kuna mbinguni na kuna kuzimu. Kwa hivyo hata wewe ambaye unanisikiza, nataka kuambia kwamba usichelewe. Kwa hivyo Nuhu akahubiri. Neno la Mungu linatuambia kwamba Nuhu aliweza kuhubiri miaka 120.
Created with free version for non-commercial use.
Unaona kama sisi saizi tuko 2024. Yaani wakati wote Nuhu alikuwa anahubiri akiambia watu kwamba kujeni tutengeneze safina. Lakini watu walikataa. Nuhu kuona hivyo akaanza kutengeneza safina yeye mwenyewe pamoja na watoto wake, na akaitengeneza kwa miaka 120. Alipomaliza kutengeneza, akaenda akaambia watu kwamba hata sasa imekuwa tayari, kujeni tu muingie muweze kukaa ndani kwa sababu Mungu amesema mvua itanyesha. Lakini wale watu hawakusikia. Wale watu walidharau. Lakini kwa hivyo Mungu akamwambia kwamba Nuhu, enda waambie wanyama. Kwa hivyo Nuhu akaenda akaambia wanyama, na wanyama wakasikia sauti ya Nuhu na wakaingia ndani, wanyama wote wa aina yote wakaingia wawili wawili, mpaka msekobe akaingia, hata yule snail akaingia, wote wakaingia, na Mungu akafunga mlango. Na Mungu alipofunga mlango, mvua ikaanza kunyesha. Mvua ikanyesha, mvua ikaanza. Wengine walikuwa wako kwa reggae wana dance, wengine walikuwa wapi, walikuwa kwa vilabu, wengine walikuwa wapi kwa raha zao.
Created with free version for non-commercial use.
Na ndio nasikia neno la Mungu katika Mathayo kwamba kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa wakikula, wakiona, kuolewa, wakifanya tabia zao, lakini mvua ikakuja. Mvua ikawapata off guard. Mvua ikawapata kama wamechelewa. Mvua ikaanza kunyesha, Nuhu akawa ako katika safina. Kwa hivyo mvua ilivyoanza kunyesha asubuhi, watu wakasema hii ni mvua ya kawaida, lakini hapana, mvua ikaendelea, mvua ikaendelea, mvua ikaendelea, maji yakaanza kutoka, watu wakaanza kushangaa ni nini inatokezea, ni nini inafanyika. Kumbe tayari walikuwa wamechelewa kuweza kuungana na Nuhu waingie tu hata katika safina, hata kama hawakumsaidia kuitengeneza. Kwa hivyo wakaangamia, wakakufa watu, wakakufa maelfu, mamilioni ya watu, lakini akabaki Nuhu peke yake, mlango mwembamba, aliyetumia wakati wake, aliyeenda na wakati wa Mungu, aliyetumia nafasi nzuri, ambaye hakudharau na neno la Mungu na akalitii akapona. Kwa hivyo msikilizaji wangu, nimekuja kukuambia leo ya kwamba usichelewe, usichelewe kuokoka, usichelewe kukubali Yesu kwa maisha yako, usikubali injili hii ya uzima wa milele.
Created with free version for non-commercial use.
Mungu amesema kwamba siku ya mwisho atachoma watu ambao hawatamwamini, watu ambao wanakufa katika dhambi, hawatamuona, wataangamia, watateseka, watakuwa na kiu, na hili ndiyo Injili. Lakini Yesu alikuja ili uwe na uzima. Ukimwamini una tumaini la uzima wa milele, una tumaini la baraka. Hata ukitoka katika ulimwengu huu, maisha yako yatakuwa kama ya Lazaro, maisha yako yatakuwa kama ya Nuhu. Chagua Yesu siku ya leo, ili kwamba mvua ya moto, Mungu atakapofunga hii mambo ya Biblia, Yesu anavyoelekea kufunga mambo ya Injili, uwe tayari wewe uko katika safina, uko katika Yesu, uko katika uzima wa milele. Hata Mungu atakapofunga maisha yako katika dunia hii, una uzima wa milele, unatumaini mahali ambapo unaenda, utachukuliwa na malaika, ukue katika kifua cha Ibrahimu. Watu wengi wanakufa, wanajipata wamekufa katika ulimwengu, milango yao imefungwa, walichelewa kuweza kusikia Injili.
Created with free version for non-commercial use.
Wengine wanasema kwamba mimi nitaokoka kesho. Wengine hata mhubiri umehubiriwa, hata mimi nahubiri saa hizi, unasema kwamba hii ni mambo tu ya kawaida. Nakwambia si mambo ya kawaida, unahitaji kupokea Yesu ili usiweze kuchelewa. Katika kuchelewa kutenda mambo kwa wakati, kuna mateso, kuna kilio. Na huyu tajiri wa Lazaro alisema kitu kimoja hapo chini. Wacha turudi hapo katika Luka mlango wa 15 tuone mstari wa mwisho. Kuna mstari hapo ambao alisema ni mstari wa 29. Akasema, basi baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Huyu tajiri mwenye alikufa na akachelewa kuamini kutenda mema, akachelewa kutenda matendo mazuri ya kiungu ili akuwe na Mungu akiwa katika moto, akakumbuka katika dunia, ukiwa katika mateso ya moto wa kuzimu wa jehanamu, utakumbuka kitu yote ya duniani, lakini ukiwa mbinguni utafurahia.
Created with free version for non-commercial use.
Akiwa katika kuzimu ambapo bado yuko mpaka leo, akawa analia akisema kwamba ni sawa, mimi nimekuja kuzimu, ninaungua kwa sababu ya kuchelewa kwangu, lakini enda waambie ndugu zangu watano wako duniani, waambie na wao wasikuje huku, wasichelewe kama mimi, wabadilike, waamini Injili, waamini manabii wa Mungu huko wanahubiri habari za ufalme wa Mungu, ili wasikuje wateseke kama mimi. Lakini aliambiwa hapo chini ya kwamba wasipoamini Musa na manabii wengine, kumaanisha huyu mtu aliweza kuteseka, aliweza kwenda kuzimu miaka ya zamani, hata kabla Musa, nyuma ya Musa. Sema kwamba wasiposikia Musa na manabii wanaohubiri huko, wao pia watakuja huko huko. Manabii wa wakati huo walikuwa Musa, lakini wakati huu ni kina nani? Ni sisi ambao tunahubiri injili hii, kina Pastor Mbele na wengine wahubiri wenye wanawasikia wanahubiri injili.
Created with free version for non-commercial use.
Neno la Mungu linasema kwamba Mungu akaambia huyo tajiri ya kwamba wasipoamini, hata wewe msikilizaji mahali ulipo, usipoamini injili hii ambayo tunahubiri, Mungu ametuteua, ametuita tukuambie ya kwamba mbele yako kuna uzima. Mbele yako unahitaji kuingia kwa mlango mwembamba ambao ni Yesu Kristo, kabla Mungu hajafunga hii injili, ya kwamba usipoamini hii pia unaweza ukajipata mahali pale. Lakini Yesu amesema jitahidi, jitahidi. Najua kwamba mambo mengine kuacha ni magumu, lakini jitahidi. Ukubali Yesu, ukubali ufalme wa Mungu, ukubali wala ambao sisi ni sisi ambao wengine tumekubali injili hii, ungane na sisi ili uwe na uzima wa milele. Kuna njia ambayo Yesu ameleta na ni njia ya uzima. Kubali usamehewe, kwa sababu maovu unayoyatenda, kukaa nje ya Yesu ambao unakaa huko, kutakuletea kwenye, kutakutumbukiza kwenye moto. Mungu atafunga hii injili. Kuna siku watu watakimbia kutoka hapa, wakimbie Amerika, wakimbie wapi, watapata kwamba injili haiwezi kusaidia.
Created with free version for non-commercial use.
Kipindi hiki ni kipindi cha neema, ni kipindi cha kusamehewa, ni kipindi cha kutakazwa, ni kipindi cha kuokoka. Ndio maana unaona injili itahubiriwa kwa kona zote, kwa njia yote injili itahubiriwa. Na usishangazwe na makanisa mengi yanafunguliwa, yanafunguliwa ili kwamba mtu asije akasema kwamba hakusikia. Na ni vizuri msikilizaji wangu, leo umesikia injili ya kwamba kubali Yesu kwa maisha yako. Kubali injili, kubali kuwa Mkristo, kubali Yesu kwa maisha yako, akutakase, akusafishe, ukuwe maskini ambaye unatembea na Yesu, si maskini wa pesa, ni maskini mwenye umejinyima anasa za ulimwengu huu, umejinyima mambo mengi kwa ajili ya Kristo ili uwe na uzima wa milele. Huyu tajiri akasema kuna ndugu zangu watano. Unaweza kuwa wewe ni mmoja wa hawa wa ndugu ambao ni watano, ambao ndugu huyu tajiri anakulilia ya kwamba uamini Yesu Kristo, uamini injili hii ambayo tunahubiri, Uamini mambo ya ufalme wa Mungu, ya kwamba kuna uzima wa milele na uzima unapatikana kwa njia ya Yesu.
Created with free version for non-commercial use.
Ukikubali Yesu kwa maisha yako, tumaini lako la kunyakuliwa na malaika liko intact. Tumaini lako la kuchukuliwa na malaika liko intact. Tumaini lako la kuokolewa kwa moto kama Nuhu liko intact. Kubali Yesu kwa maisha yako kabla injili haijafungwa, kabla Biblia hii ijaanza kukosa kufanya kazi. Kubali Yesu. Leo ni siku yako ndugu yangu, mahali ulipo. Injili hii ni bure, imetolewa. Nuhu alikuwa alitengeneza safina akaomba tu watu waingie wakakataa. Nuhu alitengeneza safina, alikuwa amechoka, akaambia tu watu waingie wakakataa, lakini wanyama wakasikia injili wakaingia. Tusiachie wanyama waingie wapone na wewe uangamie. Kubali Yesu kwa maisha yako, uwe na uzima. Kubali usamehewe dhambi, utoke kwa uovu unaotenda. Mshahara wa yale mambo ambayo unayatenda ya wizi, uongo, uchawi. Watu wengi wanapenda kukimbilia wachawi wakifikiria kwamba watasaidika, lakini mshahara wake ni mauti. Kubali Yesu kwa maisha yako. Kubali Yesu utoke katika maovu unayoyatenda, uwe na uzima. Yesu anatumaini, anakuaminia kwamba wewe ukikubali, usichelewe, uwe na uzima wa milele, ni jambo litakalomfurahisha.
Created with free version for non-commercial use.
Yesu anaomba, anakusihi ya kwamba kabla afunge mlango, ingia kwa Yesu, ingia ungane na Wakristo, watu ambao wanamngoja Bwana, watu ambao wanangoja kunyakuliwa, watu ambao wanangoja kubebwa na malaika waingie katika kifua cha Ibrahimu, watu ambao wanangoja kuchukuliwa na malaika watakatifu, washangiliwe, waingie katika uzima wa milele. Hata katika ulimwengu huu ukiwa na vitu vichache, hata kama utakuwa na vitu vidogo, tumaini lako la uzima wa milele ni kuu. Na hata katika ulimwengu huu Mungu atafungua milango, mambo ya mahitaji ya moyo wako Mungu ataweza kuyatimiza. Jambo kubwa katika maisha si kwamba ukuwe na vitu vingi, bali ukuwe na Yesu kwa maisha yako. Hata katika ulimwengu huu mambo kama yasipokuendea sawa, hata yasipokuwa vile ambavyo unatarajia, lakini uzima wa milele ni hakika. Uzima wa milele ni hakika, na huo ndio tunataka, ni uzima ukaa na Mungu, mahali ambapo hakuna mateso, hakuna kukataliwa, hakuna kulia, hakuna magonjwa, mahali ambapo hakuna vita, hakuna politics, hakuna ukabila, hakuna kukatwa katwa, maana Mungu ako pamoja na wewe.
Created with free version for non-commercial use.
Kwa hivyo ningependa mahali ulipo ukaweze kutimiza ombi la huyu tajiri aliye kuzimu, ya kwamba ndugu zangu watano wako huko, waambie wasichelewe, wasipotelee katika anasa, wakuje mahali niko. Analilia ndugu zake watano. Anaweza kuwa ni wewe ambaye uko mahali pale, anaweza kuwa ni wewe Jeni uko mahali pale, anaweza kuwa ni wewe Nyongesa uko pale, anaweza kuwa ni Barasa wewe uko pale. Mungu tajiri anasema usichelewe kama yeye alivyochelewa kwenda kuzimu kwa kuamini Injili. Kwa hivyo Jumapili nimekuja kuambia kwamba ndugu yangu, kuna nafasi bado iko, usichelewe. Kuchelewa kunaleta mateso, kunaleta regrets, kunaleta kuchekelewa, kunaleta majuto. Kubali Yesu katika maisha yako. Na hii ndio Injili inahubiri kwamba mlango umefunguliwa bado. Mungu hajafunga.
Created with free version for non-commercial use.
Hata kama ulikuwa umebackslide ukarudi nyuma katika dhambi, mlango bado Mungu amekupatia. Hata kama ulitoroka kanisani ukarudi nyuma, mlango bado umefunguliwa. Na wewe ambaye hujawahi angalia mambo ya Injili unaidharau, unaweza kubadilika uko na uzima milele. Mbele kuna uzima, mbele kuna mauti, mbele kuna uzima, mbele kuna mauti. Kubali Yesu wa uzima. Kubali mlango wa kupona. Kubali mlango wa Yesu uwe na uzima wa milele. Nakushukuru kwa kunisikiza, lakini kabla ya hapo, kama umekubali haya maneno pamoja na mimi, nataka tuombe pamoja. Kama umekubali mlango mwembamba ambao ni Yesu, nataka useme hayo maneno nyuma yangu, ili kwamba Yesu aingie katika maisha yako, ili wewe uingie katika mlango utakao kupatia uzima ambao ni wa Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mtenda dhambi, naomba unisamehe. Kuanzia sasa, Kristo Yesu, naamini ulikufa ukafufuka, nakubali kuwa na uzima kwa damu yako. Naamini uliteswa kwa ajili yangu.
Created with free version for non-commercial use.
Kuanzia sasa na kukubali moyoni mwangu, karibu Yesu, uwe pamoja nami, nakubali uzima wa milele. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Acha nikuombee. Bwana, ni asante kwa wewe msikilizaji. Mbariki Bwana, amekukubali wewe, mtie nguvu, roho wako asiondoke kwa maisha yake. Bwana muongoze, mtie nguvu, mtie nguvu katika maisha haya, maisha haya mapya ambayo ni yako. Mshike mkono akuone siku ya mwisho. Jina lako litukuzwe kwa maisha yake na kupa sifa, maana ni Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Asante msikilizaji, kwa sababu umempokea Kristo kwa maisha yako.
Angalia kanisa lenye liko karibu, kanisa la Kipentecost, kanisa ambalo litakulea kwa neno la Mungu, kwa injili ya kukusimamisha ili kwamba uweze kukua katika ufalme wa Mungu. Yesu anakaribia kukuja. Sisi wote tunasema kwamba Jesus is coming, be ready. Sisi tuko hapa kutayarisha watu kwa sababu Yesu anakuja, na hata Yesu asipokuja, wakati ambapo mlango wako nafungwa wa uzima duniani hii, uchukuliwe na malaika wa Mungu, muone Bwana, muone uzima wa milele.
Created with free version for non-commercial use.
Kwa hivyo join kanisani, ulelewe, ukue na Bwana akubariki. Na kama ungependa kuzungumza na mimi ili ukaendelee kupokea mafundisho zaidi na kusimama kwa neno la Mungu, tumia hii namba 0724042196, 0724042196. Unaweza kanipigia simu nikaendelea kukufundisha neno la Mungu, ukaendelea kukua katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika ufalme wa Mungu, naendelea kusikiza redio hii ya 4040 na Mungu aweze kukubariki. Ubarikiwe sana, na ingia katika mlango mwembamba, kaa ndani ya Yesu kwa sababu Yesu yu karibu kurudi. Bwana akubariki. Amen.
Created with free version for non-commercial use.